Vipi shemeji, ulifanikiwa kufikisha ujumbe?
Kama unavyojua shemeji yangu sinaga shombovu. Ngoja nikupigie mwenyewe uongee naye.
Halo. Vipi? Asa umesikia hapa shoga yangu eh? Simu yangu hapa inazima chaji. Ngoja nakupigia katika namba ya ndugu yangu. Hapo.
Shemeji yangu, kuanzia leo nimekuamini. Yaani umetisha kinyama. Yaani nimekuamini kuanzia leo na kuamini shemeji yangu, umenifurahisha vya kutosha. Hapa sasa roho yangu, nafsi yangu, uvungu wa moyo wangu umefunguka.
Mimi naembea mpaka nifungua meseji za watu. Ngoja nisome. Nikimaliza hapa nazifuta. Unaika sivyo mke wa mtu. Kaka yangu anakula mpaka wake za watu. Anaonekana kaka yangu kiboko hadi mke wa mtu naye. Hey. Sasa mke wa mtu. Tena nyingine meseji nyingi. Baby, nimekumisi. Nimemisi uwepo wako. Kuna kitu nikikaa hapa nikikifikiria, yani nawaza tu tukiwa.
Nimeamini Tausi kweli ananipenda. Yale yalikuwa malinjilinji tu.
Wewe unajuaga mwenyewe mimi sinaga shombovu. Hilo nilijua kabisa hilo linaisha.
Lakini shemeji, mimi leo sikuachi hivi hivi. Sikuachi tena hivi hivi kwa ile ulilofanya leo. Yaani
Samani,
Bila samani.
kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Kitu gani?
Ni kwamba nilikuwa naomba unipatie namba yako ya simu. Nilishindwa kuomba mbele ya dada yangu pale.
Siku nyingine.
Hapana, kuna issue nilikuwa nataka tuzungumze. Na kama utakuwa na swali, basi nitapenda ukinipatia namba yako uniulize kwenye simu.
Basi sawa.
Inapatikana?
Inapatikana, ningekuwa kama ipatikani singekupa.
Sawa basi. Nitakuflash.
Mimi nadhani inatosha. Kutokana stendi sio mbali, mimi tena nitafika mwenyewe. Na kitu kingine, pale nyumbani msipende kupaacha peke yake. Mtu atapogundua hamna mtu, anaweza kufanya kitu chochote. Kama anatoka mmoja, mmoja anabaki. Kama anatoka mwingine, iwe hivyo. Sawa?
Sawa mama mdogo, wewe kikubwa ondoa wasiwasi. Jua nyumbani umemwacha kijana wako kabisa wa kiume, na nitasimama pale nyumbani na Tausi atakuwa sawa, hakuna shida zozote ambazo zinaweza kutokea.
Nakutegemea mwanangu, usije ukaniangusha tena.
Mdogo wewe ondoa hofu. Tausi atakuwa yuko salama na mimi pia niko salama.
Nadhani imezidi sana wiki mbili. Sijui kama tatu nitaweza kumaliza, nitakuwa nisharudi.
Kama nilivyokuambia kwenye simu, hakuna kilichobadilika. Kikubwa tu ni kwamba mimi napenda zaidi na zaidi na zaidi unielewe. Nakupenda sana Samia. Na nakupenda yangu inatoka moyoni.
Hilo swala naona kama haliwezekani. Kwa sababu mimi Tausi rafiki yangu wa muda mrefu, kwa hiyo namuona kama ndugu yangu. Na isitoshe pia ni kakaangu.
Mimi nilijua lazima utasema hivyo. Yaani hilo nilifahamu kabisa. Ila cha kuweza kukuambia ni kitu kimoja. Moyo wa mtu Samia ni kichaka. Alafu kumpenda mtu ni kujifunza. Yupo anaelewa haraka haraka, yupo anaelewa taratibu taratibu. Mimi sitaki uelewe haraka haraka. Nataka uelewe taratibu taratibu. Taratibu taratibu. Ukae ukijua kwamba Shugu anakupenda.
Basi nitakufikiria.
Mimi tangia siku ya kwanza natongoza. Nafundishwa kutongoza na Kenani Mlimila. Sijawahi hata siku moja kumwambia demu tu akanifikirie. Sasa unifikirie liweje? Kwani tusiliongee swala tukalimaliza hapa hapa?
Mimi naomba unipe tu muda ili hata jibu nikilitoa liwe sahihi.
Unajua mimi mwanamke akishaniambia ananifikiria, kwanza ananitengenezea tumaini. Hilo ni moja. Alafu mbili, mbali na kunitengenezea tumaini,
Niambie chimami wangu.
Poa.
Yaani bebi wangu, kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kukuona mzuri, unazidi kunivutia mpenzi wangu. Unaenda wapi?
Naenda huko kwa mama.
Ah, unakwenda nyumbani kwa mama. Kuna usalama lakini? Okay. Basi sawa, mimi naomba kitu kimoja. Ukitoka kwa mama, pitia pale ofisini. Kuna zawadi nimekuandalia mpenzi wangu. Natamani uje uione ili kusudi uzidi kuongeza thamani yangu kwako. Kumbuka nakupenda Chimami. Sawa eh? Nafikiri unalijua hilo.
Nitapitia.
Eti eh? Basi mimi ngoja nielekee kazini.
Ah, sawa.
Ila kaa ukijua wewe ni wa thamani sana kwangu.
Na mimi nakupenda pia.
Eti eh? Eh.
Babe.
Naam baby.
Si unajua mimi na Tausi ni marafiki wa muda mrefu.
Nalitambua hilo.
Basi naomba uniahidi kwamba mahusiano yetu hayataharibu urafiki wetu.
Nakuahidi wewe na Tausi siku moja mtakaa pamoja mkishona sare za harusi baina ya mimi na wewe.
Kweli baby?
Kweli malkia wangu.
Ngadu.
Abe, naam.
Kulikoni? Mbona upo nje hapa? Maana nimekaa ndani humo na kusubiria wewe muda wote tu hutokei. Umekaa hapa nje karibia lisaa zima. Au kwa sababu tayari ushakiri tena shida zako.
Hapa nimekaa lisaa zima hapa.
Yaani lisaa zima unamaliza umekaa hapa. Maana ninakusubiria hutokei. Mpaka niamua nivae nguo zangu tayari ndo nishajiandaa hivi naondoka nyumbani.
Hapa nilikuwa nimetoka nje hapa. Nilipotoka nje unajua katika uwanja wa mapambano lazima kidogo utafute energy. Kwa mimi nilipotoka hapa nje nikawa natafuta ka energy kidogo, umeona eh? Kwa hiyo hapo ndo maana nikaniweka hapa nasubiria.
Kwa noma sasa hivi nini? Ndio mulivyo.
Sawa, utaka kumaliza mambo yako utanitafuta.
Tausi kama Tausi, mwanamke mwenye sura yake, umbo njo ile linaloonekana, akopi na akopeshi. Siwezi kuchoka kukusifiwa shoga yangu. Vipi, nataka unipe mrejesho kuhusu ile issue. Vipi, umeshaifanyia kazi?
Maya shoga ni shoga yangu. Matatizo matupu. Yaani naona bado kiu yangu sijakata. Na kunishauri kote kule. Oh, tafuta wanaume wembamba, sijui wanaume wembamba ndio kidogo afadhali, wanaweza mahaba, sijui hamna chochote.
Usiniambie hivyo Tausi.
Wewe kuniambia mimi tafuta watu wembamba, oh sijui na nini, maneno kibao kajimaliza. Yule ngadu kaenda kununua samaki kwake, anaongea sijui wewe. Mwisho wa siku shoga nimeenda naye, lisali zima yupo nje. Mimi nipo ndani namsubiria mtu aje. Hamna kazi mule.
Ni Tausi, kwa hiyo unataka kuniambia Ngadu na Mayele, bora Mayele au bora Ngadu?
Mara 10 hata Mayele. Tena yule mshenzi aliniambia kabisa, utarudi, mimi tena nirudi pale.
Mama ye.
He, kurudia nyoko.
Hey, shogangu. Yaani hapa kama nipa matusi ya kumtukana Ngadu. Lakini siwezi kumtukana, sina uwezo huo. Sio kama nilivyokuambia tafuta watu wembamba kwa sababu inamaanisha. Wewe mwenyewe unamwona shemeji yako. Ni kile kimwili chake kile. Yaani anifikisha hadi kileleni. Nikifanya hivi, nikifanya vile, yaani style yote baba yupo. Yaani ananipelekea moto, yosikia vumbi kuruka, inaruka hadi chumbani kwetu shoga yangu. Mimi sikufichi. Yaani mimi nakwambia ukweli. Umeshanielewa, sijui unanielewa?
Kuelewa shoga yangu.
Umeshanielewa? Sasa wewe mwenyewe unajua. Gari mbovu usukumwa na gari nzima. Umesha mi bonge. Mwanaume mbonge wa nini kama vile unampambania Mayele? Umeshanielewa? Achana naye Mayele huyo. Mimi niko hapa. Takutafutia kidanga kizuri chembamba ambacho kitakupelekea moto, kitakufuta vumbi unavyotaka wewe. Yaani unafika hadi kileleni, utanikujia hapa na shangwe.
Basi natamani iwe hivyo.
Subiri.
Imani tu niachane na Mayele. Japokuwa anasema angalau ya Mayele, lakini nikimpata zaidi ya Mayele, baba naachia ngazi.
Ingekuwa kufutwa vumbi kunachangia, ningekupa hata kwa dakika kidogo umjue shemeji yako, lakini unajua tena haiwezekani.
Baby, basi sogea huko kidogo.
Baby bwana, mimi sitaki. Sema nini baby? Unajua mapenzi, unajua nimeenjoy sana.
Kweli baby?
Kweli, unajua mtamu.
Sogea tena basi huko kidogo.
Bwana baby.
Baby. Tena kidogo.
Baby inatosha.
Sogea huko pembeni huko kidogo. Baby, eh? Kweli? Eti mpenzi wangu.